Shalom shalom, ndugu msikilizaji, tunashukuru kwa muda huu tena ambao Mungu ameweza kutupigania na tumeupata kwa neema. Tunajua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, ni neema peke yake ambayo Mungu anatupenda. Na tazama, tunakwenda kuangalia neno la Mungu. Kabla ya kuendelea mbele, tuanze na maombi. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa muda huu ambao wewe umetupatia. Na Bwana, tazama, mbariki msikilizaji na mtazamaji. Tazama Bwana, mfungue moyo wake aweze kusikiliza kile ambacho Bwana umekusudia kuzungumza naye. Utukufu na heshima tunakurudishia kwa kuwa wewe ni Mungu wa pekee. Asante kwa sababu wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu zote na uweza wote. Baba, utaendelea tazama, e Bwana, kusema na msikilizaji na mtazamaji ili aweze Bwana kupokea kile ambacho umemwandalia sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Leo siku nyingine njema na nzuri ambao tunakwenda kuliona neno la Mungu linalohusu vita vya kiroho au tunaita spiritual warfare. Hivi ni vita ambavyo vinafanyika katika upande wa kiroho, viko upande wa Mungu na shetani. Ni vita ambavyo shetani ndiye aliyevianzisha, hasa ndio mwanzilishi katika vita hii. Hii vita ambayo shetani alianzisha, alijua yeye anaweza kashinda, kwa sababu akiona kwamba yeye akishinda basi itakuwa ni faida kwake, angetawala. Kwa hiyo aliasi shetani kule mbinguni, akaona kwamba yeye atakapopigana na Mungu akashinda, basi atatawala mbingu na dunia, vitu vyote alivyoviumba Mungu. Na kumbe yeye aliwaza tofauti na kinyume, na vita ikapiganwa kule mbinguni na akashindwa, akatupwa chini. Lakini tunaona sasa baada ya kuwa ametupwa chini, mbingu walishangilia, walifanya sherehe, walishangilia sana, wakasema ole wa nchi na bahari, kwa kuwa shetani ambaye yeye ni mshtaki mbele za Mungu kila siku, yeye sasa ameshuka, amekuja na ghadhabu huku chini. Kwa hiyo sasa ni kwenda kuangalia kwamba sasa ameshuka na ghadhabu nyingi, kwa hiyo sasa anaendeleza vita. Sasa hivi vita ambavyo alipigana kule mbinguni kama ambavyo imeandikwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 7 na kuendelea, tunaona kwamba shetani alishindwa vita. Na ndugu msikilizaji, hii vita tunayosema vya kiroho ni kwamba shetani ndio mwanzilishi, lakini yeye ndio aliyepigwa kwenye hiyo vita. Na tunaposoma neno la Mungu kuanzia kitabu kile cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna sehemu yoyote ambayo shetani ameweza kushinda. Hakuna sehemu yoyote. Wakati shetani alivyojiinua hata kupigana na Mungu, alikuwa anapigwa yeye, anashindwa. Na hata siku za leo, maisha tunayoishi, bado shetani anajiinua aweze kupigana na watumishi wa Mungu. Hata anavyojiinua vile huwa anashindwa na anapigwa kabisa kabisa. Anajua yeye vita anavyovianzisha mara nyingi sana yeye anapigwa. Sasa tukirudi kwenye neno la Mungu, tazama tunaona kwamba kipindi kile cha Samueli sura ya kwanza na ule mstari wa 4, tunaona kwamba Mungu aliweza kuzungumza na yule Samueli alipokuwa bado mdogo katika ile Samueli wa kwanza sura ya 3, akazungumza naye akamwambia kwamba tazama, kwa sababu watoto wa Eli, Hofni na Finehas walikuwa ni watu waovu, wanafanya maasi ndani ya hekalu lile la Shilo kwa kuhani Eli. Basi yeye Mungu akasema kwamba atafanya jambo la ajabu katika Israeli ambalo kila atakayolisikia masikio yake yatamuwasha sana. Na jambo lenyewe lilikuja kutokea katika ile Samueli wa kwanza sura ya 4. Ile ukisoma yote kuanzia mstari wa kwanza utakuta kwamba waliinuka Wafilisti ambao walikuwa ni maadui, wakaanza kupigana na jeshi la Mungu la wana wa Israeli. Na kwa sababu Mungu alishasema hata kuwa pamoja na Waisraeli, kwa kuwa watoto wale wa mzee Eli ambaye alikuwa ni kuhani walikuwa wanafanya maovu ndani ya hekalu lile la Shilo, ambao walikuwa ni Hofni na Finehas. Na tayari sasa Waisraeli walijipanga kwenda kupigana vita. Walipokwenda kupigana vita, tayari kitu ambacho kilifanyika tayari upande wa jeshi la Waisraeli walipigwa watu 4,000. Walipopigwa watu 4,000 inaonyesha kwamba hawakuwa na Mungu, hawakuwa pamoja na Mungu. Mungu aliachana nao kulingana na maovu walikuwa wamefanya wale watoto wa kuhani Eli.
Maana kuhani Eli aliona wanatenda maovu, hakuweza kabisa kuwasitisha na kuwakataza kwamba yeye kama mtumishi wa Mungu, kama kuhani mkuu, asingeweza kukubali wanaye waweze kutenda namna ile, lakini akakubaliana watoto wakaenda kufanya maovu, wakaenda kufanya uzinzi ndani ya hekalu, wakaendelea kula vitakatifu, sadaka ndani ya hekalu, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa vita vikatokea kati ya Wafilisti. Wafilisti wana miungu yao, halafu na wana wa Israeli sasa wana mungu wao. Sasa Mungu wa wana wa Israeli akawa amewaacha, ametoka. Ni kitu gani kilichotokea? Kitu kilichotokea ni kwamba wale Wafilisti waliweza kuwapiga wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli hawana Mungu, na walivyopigwa wakashindwa. Na tunaona kwamba walivyoendelea kupigwa wakakumbuka sanduku la agano, wakaja kulichukua ili walipeleke kule kwenye vita, uwanja wa vita. Na walipolipeleka, kumbe hata kwenye sanduku la agano Mungu ameshawaacha. Walipigwa sana na wale Wafilisti mpaka wakaua, wakaongezeka 30,000 waliokufa, na wakawanyang'anya hadi lile sanduku la agano ambalo walikuwa wanaitegemea wale Waebrania. Sasa ndugu msikilizaji, hivi vita vilikuwa vya kiroho. Utakuja kuona ni kwa nini vilikuwa vya kiroho. Ni kwa sababu Mungu aliwacha wana wa Israeli, halafu na wale Wafilisti wakawa wanaabudu miungu ikawapa nguvu. Sasa Waisraeli wakashindwa kwa sababu Mungu wao ambao walikuwa angewakuwa upande wao hakuwa nao. Sasa wakawa wamepigwa. Na nini kilichotokea? Ndipo hapo hapo tunaona kuhani Eli alivyokuja akafa baada ya kupata taarifa kwamba lile sanduku la agano lilichukuliwa kwa nguvu na Wafilisti, na watoto wake wawili Finehasi na Hofni nao wamefia huko vitani. Sasa akaona sasa nini kimebaki. Pale pale akiwa kwenye kiti, alianguka kwenye kiti akiwa mzee wa miaka 98, na pale pale akawa amekufa. Na pale pale tunaona sasa na yule mke wa mtoto mwanaye aliyekuwa mjamzito, naye akajifungua pale pale na mtoto akamwita Ikabodi, maana yake utukufu wa Bwana umeondoka. Sasa hivyo vilikuwa ni vita ambavyo vilitokea, ni vita vya kiroho, vilimhusisha shetani na Mungu. Na wale wana wa Israeli walifikiri wana Mungu, kumbe Mungu amewaacha, na ndio maana akawa wamepigwa. Sasa vita vya kiroho vimekuwa vikiendelea katikati yetu, katika jamii zetu. Hivi mtu anaona kama hana vita, lakini vita tunayo kubwa, watu ambao tumeokoka ndio tunakuwa na vita. Mungu anapokuwa amekuona wewe ni mtoto wake, anakuwa anakuwekea ulinzi mkubwa ambao shetani hata akifanya chochote kile hawezi akashinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa upande wa watoto wake. Lakini kama mtu ni mtakatifu umeokoka, lakini sasa ukawa haumsimamii upande wa Mungu, ndipo Mungu anakuacha, na hapo ni lazima utapigwa tu, kwa sababu huwezi kumshinda shetani katika upande ukiwa uko katika mwili. Shetani kwa kwenda kuja katika roho anahitaji kushindwa katika roho pia upande wa Mungu. Ndio ambavyo wana wa Israeli walishindwa kusimama upande wa roho na Mungu, halafu akapigwa na shetani, halafu wasijue kwa nini wanapigwa. Na ndivyo hata siku za leo ilivyo. Katika siku za leo utakuta kwamba shetani amejiinua katika mazingira tofauti tofauti ya vitu vinavyoonekana, lakini chanzo kimekuwa ni rohoni. Amewakamata vijana wa kike, amewakamata vijana wa kiume, amewakamata wa baba, wa mama, watu wazima, watoto, amewakamata shetani. Kwa nini? Kwa sababu wanaona ni kitu cha kawaida, kumbe ni vita ambavyo vimeanza rohoni, ameshawashinda rohoni, halafu sasa mwilini anakuja kumalizia. Saa nyingine huwa anatoka katika ndoto. Shetani amewapandikiza vitu vingi kwa kupitia wachawi, wanawapandikizia ndani ya miili ya watu wanapokuwa wamesinzia, halafu wanajikuta wanaota, kumbe wanatumika mbele ya shetani, wamekuwa watumishi wa shetani bila kujijua. Hata ukiweza kumuuliza mtu mmoja, hebu niambie wewe ndoto zako huwa ni zipi? Atakueleza vitu vya ajabu ambavyo anavifanya. Kumbe usiku anatumikishwa na mashetani, atumikishwa na mashetani kwa njia ya wachawi, halafu sasa yeye anakuwa anafikiri labda ni vitu vya kawaida. Hivi vita mpaka leo vinaendelea, na shetani anaendelea kupigana vita akijua kwamba muda wake ni mchache uliobaki, maana hana muda uliobaki sana wa kuendelea. Anajua mwenyewe muda umekwisha, maana tayari zile siku za mwisho zinakaribia, ambapo sasa yeye atapata kipigo moja kwa moja na kutupwa katika ile jehanamu ya moto. Sasa anachokifanya shetani, anakazana ili asiende peke yake, aende na kundi kubwa la watu, na kitu ambacho si mpango wa Mungu. Kwa nini mwanadamu hajaumbwa apelekwe kule kuzimu? Mwanadamu hajaumbwa apelekwe jehanamu ya moto. Hakuumbwa kwa ajili hiyo. Kwanza ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu ana utukufu wa Mungu. Ni pale tu ambapo utatembea katika mapenzi ya Mungu. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ni vyema ukae uangalie. Je, unaangalia vita ulivyo navyo? Unamwona shetani anavyokuja kwa njia tofauti tofauti?
Shetani anakuja kwa njia ya magonjwa, shetani anakuja kwa njia mbalimbali ya kukubana katika mambo tofauti tofauti ambayo unaweza kaona katika mwili kama ni vitu vya kawaida tu, lakini kumbe sivyo ilivyo. Shetani anapigana na wewe kwa vitu vinavyoonekana, wakati ameshapigana na wewe katika roho. Sasa kama shetani amekujia katika ndoto akakushinda rohoni kwa njia ya ndoto, basi akija katika mwili atakushinda vile vile, kwa sababu ameshakushinda mwanzo, halafu na ataendelea kukushinda katika mwili. Na ndivyo watu wamejikuta wanamtumikia shetani pasipo kupenda. Yaani ukiuliza wanaomtumikia shetani hawezi wakasema wanafurahia kuwa watumishi wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu wanatumika, kwa sababu walianza wenyewe wakatumbukia, hawakujua kwa nini wameingia. Sasa wanalazimika, namna ya kutoka inakuwa ni vigumu. Sasa ndugu msikilizaji, wewe na mimi tunapaswa tusimame katika roho, tuangalie vita vya kiroho vinavyoenenda katika dunia ya leo. Mashambulizi yamekuwa ni makubwa sana, maana shetani anajua hawezi kusinzia kwa kipindi kama hiki, anajitahidi atafute watu wake ili aweze kuwapiga na kuwashinda. Unaona jinsi ambavyo alivyoweza kutokea katika ile Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Maana Yesu alipokuwa baada ya Yesu kubatizwa aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Alipoongozwa kwenda nyikani akafunga siku 40. Sasa shetani akaja kupigana naye. Ile ilikuwa ni vita moja kwa moja. Alipofika pale akamwona ana njaa, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu basi badilisha mkate huu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Na Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Akampandisha kwenye kinara cha hekalu, akasema jitupe chini, maana imeandikwa ukijitupa chini malaika watakudaka. Yesu akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako bure. Akampeleka tena kwenye kilima, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, akasema ukinisujudu tu, ukinisujudia tu, mimi nitakupa vitu vyote hivi unavyoviona, vyote ambavyo ni mali yangu. Yesu akajibu akasema imeandikwa mwabudu msujudu Mungu peke yake. Na kwa hiyo akawa ameshinda ile vita. Imeandikwa pia katika Luka ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hii vita ambavyo shetani alivifanya, alimletea Yesu akapigana nayo hiyo katika Agano Jipya, ndiyo vita ile ile ambayo ya Mwanzo sura ya 3 ambapo alipokuja kuanzia mstari wa kwanza pale alipokuja kwa Adam na Eva kwenye bustani ya Eden, alijitokeza pia. Ile ni vita vya kiroho. Alijitokeza kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamwita Eva, mtu wa kwanza, mwanamke yule, akamwambia njoo uangalie haya matunda. Anasema Mungu aliwakataza msile matunda ya mti wa bustanini, yaani miti yote ya bustanini Mungu aliwakataza msile. Akasema hapana, alituambia tule, ila miti ya katikati ya bustani anasema tusile. Kwa nini? Kwa nini tusile? Kwa sababu tutakapokula tutakufa. Shetani kwa akiwa amevaa mwili wa nyoka alimwambia hapana, ina maana huyo Mungu wenu ni muongo. Alijua kwamba mkila haya matunda kwanza ni matamu, mkila haya matunda mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Na kwa ushawishi mwingi alioufanya yule shetani, ambao ndio vita vyenyewe, basi yule Eva ambaye ni Hawa akachuma lile tunda akala mwenyewe. Alipokula lile tunda halafu akampelekea na mume wake, wakawa wamekula Adam. Walipokula matunda ndio wakajikuta tena wako uchi wa nyama. Sasa vile ambavyo shetani akawa amepata ushindi na akawa ameingiza kitu kinaitwa mauti. Na mpaka leo ndivyo ambavyo shetani anavyofanya. Kila ambavyo anashinda anaacha roho ya mauti. Ndio maana roho ya mauti shetani ndo anaiachia kwa wanadamu. Ndio maana tunakuta maisha yamekuwa mafupi kwa sababu wanadamu wanashindwa kusimama katika mapenzi ya Mungu, halafu wanajikuta shetani anawashia roho ya mauti. Kwa hiyo vifo vinakuwa vingi sana. Na ndugu msikilizaji, kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba tuko vitani. Mtu ambaye yuko vitani katika uwanja wa vita ni lazima awe jasiri, ni lazima awe hodari. Hawezi kukubali kukaa dhaifu dhaifu, kwa sababu akikaa dhaifu dhaifu ndipo ambapo tayari pale anapigwa moja kwa moja na maadui na anaangamia. Na sisi ndivyo tulivyo, tunapaswa kuwa makini, si usiku si mchana, si asubuhi si jioni, si kipindi cha kiangazi, si kipindi cha mvua, si kipindi cha jua kali, si kipindi cha giza nene. Shetani yuko vitani pamoja na sisi. Usimruhusu hata kwa dakika moja au dakika mbili. Utakapokuwa umeruhusu kwa dakika hizo, tayari umeshapigwa kwa sehemu kubwa. Atakuingizia vitu vingi ambavyo wewe hukutegemea, kama ambavyo aliweza kuwapiga wana wa Israeli walipokuwa wamemkosa Mungu, halafu akashinda. Unaonaje ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14, Soma vizuri sura ya 14 pale utakuta wana wa Israeli walivyotoka Misri wameruhusiwa na Farao. Walipoondoka sasa Farao akakaa na jeshi na serikali yake, viongozi wale wakaanza kujadiliana, hivi kwa nini tumewaruhusu hao wana wa Israeli waondoke? Na kwa nini tusingewakatalia? Maana walikuwa wanatumika hivi na hivi na vile na vile. Sasa wakati wanajadiliana wakasema hapana, wakakubaliana kwamba sasa ile serikali ya Farao wawafuate hao wana wa Israeli, waona njiani wawaue kabisa, wawaue wote, au kama sio kuwaua basi wawarudishe nyuma, warudi nchini Misri. Wakati wanawaendea sasa, wana wa Israeli wakawa wamefika kwenye bahari ya Shamu. Walipokuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu, sasa wakaona sasa, wakiangalia mbele wanaona sasa ni maji mengi, lakini wakiangalia nyuma jeshi lile la Farao linawafuata. Wakaona sasa mbele yao ni giza, maanake ni mauti, hakuna namna ya kuweza kufanya. Wakaanza kumlilia Musa, Musa, tunafanyaje? Kwani uliona hakuna makaburi kule Misri? Mbona tulikuambia sisi tusije tukafia jangwani, safari tufie tu Misri. Sasa nini kilichofanyika? Kilichokuja kufanyika ni kwamba Musa alimlilia Mungu. Mungu akasema usinililie, unanililia nini? Musa akawaambia wana wa Israeli akasema, nyinyi nyamazeni tu kimya, mtauona wokovu wa Bwana. Hivi leo hamtawaona tena wa Misri. Maana yake kwamba ushindi upo hata kabla ya kuona mapigano yenyewe. Katika ulimwengu wa roho ushindi unaonekana kabla hata ya mapigano yenyewe. Musa akawapa kwamba leo hii hamtawaona tena wa Misri milele, na ndivyo ilivyokuwa. Wale wa Misri, majeshi ya Misri ya Farao wakati yanawafikia pale, nini kilitokea? Mungu aliruhusu malaika alienda nyuma. Alipoenda nyuma akawa anachelewesha yale matairi ya magari ya maaskari wa Farao yakawa yanakimbia, kumbe hayaendi mbele, hayasogei mbele. Wana wa Israeli wakawa Mungu alipomwambia Musa, piga fimbo yako maji kwenye maji halafu barabara itatoka. Akapiga Musa, halafu kukatokea barabara kubwa ambapo wale watu wana wa Israeli wakaanza kutembea mle. Sasa watu wa Misri wale majeshi wakawa wanakimbia kwa kasi sana, kumbe wanakimbia matairi yako pale pale, malaika wamezuia wasiweze kuwafikia wana wa Israeli. Na ndivyo ambavyo ushindi ulipatikana, kama vile vile Musa alivyosema katika ile Kutoka 14 mstari wa 13 kwamba nyinyi simameni tu imara, mkaone wokovu wa Bwana leo atakavyofanya, mnyamazeni kimya, hamtaona tena Misri milele. Na ndivyo ilivyokuwa hata mimi na wewe, hata katika ulimwengu wa leo tusimame tuangalie Mungu atatenda. Lakini hatuwezi kusimama tu, lazima tunasimama katika neno, lazima tusimame katika maombi, lazima tusimame katika imani yetu, lazima tusimame katika kweli, lazima tusimame katika njia zote za kumshinda shetani. Kama hatujasimama katika msingi huo wa hizi silaha za kumshambulia shetani, hakika hatuwezi kumshinda shetani. Tunamshinda shetani pale tu ambapo tutakuwa mikononi mwa Mungu, na ndipo ambapo tutakuwa salama. Ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa vita vya kiroho ni vita ambavyo ni hatari sana. Mtu anakishapigwa anatembea tayari yuko mikononi mwa shetani, na shetani yuko radhi kumtumia vyovyote vile anavyotaka, kwa sababu yuko mikononi mwake. Na Mungu akishaona mtu umekuwa mateka, basi kwa sababu wewe umekubali mwenyewe kuwa mateka wa shetani, kwa hiyo shetani atakutumikisha vile anavyopenda. Vita vya kiroho ni vita vya kuangalia sana kwamba usije ukashindwa, kwa sababu ukishindwa tu tayari unakuwa mateka. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 20 na 21, ukisoma pale anasema msishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo ubaya, shetani akituma silaha ya mabaya, anaweza akatuma silaha ya mabaya kwako, anaweza akaibua mtu tu akakutukana au akakuangalia vibaya au akakutendea mambo mabaya, ili mradi unatafutwa wewe. Hiyo ni vita. Anataka wewe, kama amekutukana wewe ujibu matusi tena. Ukijibu matusi tayari wewe umeshachukuliwa na shetani, uko mikononi mwa shetani. Ndio vita yenyewe hiyo tayari. Sasa Biblia inasema hivi, tusishindwe na mabaya, bali tuyashinde mabaya kwa wema. Kwa hiyo ukiona kama kuna mabaya yanaletwa, wewe sasa nafasi yako ni kukaa na kuangalia kwamba hivi nitende mema yapi kuweza kuziba huu ubaya.
Makwazo hayana budi kuja, maana tungali duniani, makwazo yapo, na makwazo yanakuja kwa sababu ya vita vile vya kiroho ambavyo vinamtafuta mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mtu aliyokoka, ni mwaminifu, ni mtakatifu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, ili aweze kuangushwa, atolewe katika ufalme wa Mungu, ahamishwe katika ufalme wa Shetani. Ndugu mpendwa, ni vizuri kujitafakari katika maisha unayoishi. Wewe unapitia vita ya aina gani? Kuna vita nyingi sana shetani anaibua. Angalia wewe ukitukanwa kidogo tu wewe unakuwa na hasira. Ukipata hasara kidogo tu labda kwenye biashara au kwenye kazi, unajikuta wewe tayari unaona kama Mungu hayupo. Hapana, lazima usimame. Ndio maana tumeambiwa tuwe hodari, tuwe hodari katika Bwana ili tuweze kupigana. Hakuna askari anakuwa mlegevu mlegevu halafu anategemea kushinda katika maisha yake yote. Lazima asimame imara, hata kama atapigwa, lakini akisimama imara hawezi kupigwa kiroho, atashinda. Tumshinde shetani na shetani aweze kuondoka kwa aibu kubwa, kama vile ambavyo amekuwa akishindwa katika nafasi mbalimbali. Nisoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 9, wakati Musa amekufa, Musa mtumishi wa Mungu alivyokufa, tayari shetani alijitokeza pale, Ibilisi alijitokeza pale, anataka mwili wa Musa, amchukue Musa ampeleke kuzimu kule, akampeleke kwenye mateso. Lakini Mikaeli naye akatokea. Kulikuwa tena na vita, kukawa shetani anataka hapana, huyu ni wa kwangu, kwa sababu alimkosea Mungu. Kwa kuwa alimkosea Mungu, mimi namchukua. Malaika Mikaeli alimwambia hivi, Bwana na akukemee. Alivyomwambia Bwana akukemee, shetani alishindwa kabisa. Malaika yule Mikaeli, malaika mkuu, akamchukua Musa akaenda mbinguni. Ndio maana katika ile kitabu cha Mathayo sura 17 tunaona pale Yesu alipoenda mlimani na kina Petro na Yohana na Yakobo, alipokwenda pale mlimani akabadilika sura, tunamuona walikuja Musa na Eliya wakaja kuzungumza, walikuja na utukufu mwingi, kwa maana kwamba tayari alikuwa ameshaenda mbinguni. Kwa hiyo walirudi kutoka mbinguni wakaja kuzungumza na Yesu na wale wanafunzi wa Yesu wakathibitisha. Kwa hiyo Musa alienda mbinguni, hakufika Kanaani. Kosa dhambi aliyoifanya yeye aliweza kutubu na Mungu akamsamehe. Hakufika tu Kanaani ya duniani, lakini alienda Kanaani ya mbinguni. Vita vyetu sio vya kibinadamu na binadamu, vita vyetu ni kati ya Mungu na Shetani. Lakini je, umesimama upande upi katika hiyo vita? Wewe utapigana vipi na hiyo vita? Neno la Mungu limesema hivi katika ile Warumi sura ya 8 na mstari wa 31, anasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani anayeweza kusimama kinyume na sisi? Kama Mungu yuko upande wangu mimi, ni nani anaweza kusimama? Maanake hayupo. Atakayesimama kinyume na wewe ukiwa upande wa Mungu, maana yake ni kwamba yuko kinyume na Mungu na ni lazima atapigwa, atapigwa hata kuanzia kwenye fikira anapoanza kukufikiria yale mabaya. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kwamba tuko upande wa Mungu, tuishi kwa kanuni zile ambazo Mungu anapenda, tuishi kwa mapenzi ya Mungu ili tuweze kupigana vita vizuri. Paulo, Mtume Paulo anasema nimepigana vita vizuri na imani nimeilinda. Kwa hiyo sasa nakwenda kupokea taji. Yeye Paulo kama Paulo aliweza kupigana vita vizuri, akailinda imani ile ambayo alikuwa anaamini, imani ya Bwana Yesu, na kwa sababu hiyo alishinda, anaenda kupokea taji kama ambavyo aliweza kusema. Wapo wengi watumishi wa Mungu walipigana vita na hadi wakawa wameshinda, wakaendelea mbele. Tunaona hata mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu alipitia kwenye vita mbalimbali katika kitabu kile cha Mwanzo. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 37, Yusufu mtoto yule wa Yakobo alipitia vita vingi sana, alipitia vita vingi sana. Kwanza tu ndugu zake hawakuweza kumpenda kwa sababu alionekana baba yake alimpendelea na akamnunulia na kanzu, na tayari wale kaka zake wakapanga waweze kumuua alipokuwa amekwenda kuwaona kule machungoni. Sasa pamoja na kwamba ni ndugu zake, lakini walifikia hatua kwamba wamuue Yusufu, na kwa sababu hiyo wale kaka zake wakafikia, hapana, tusimuue bali tumtupe kwenye shimo. Wakamtupa kwenye shimo na akaingia akatumbukia kwenye shimo, lakini baadaye Waishmaeli wakati wanapita wakaona tumuuze, wakamuuza kwa vipande vile vya 30 vya fedha wakamuuza. Walivyomuuza tayari akawa ameondoka na wageni Kule ugenini alikwenda kukaa nao, kwenda wakaenda kumuuza tena kwa Potifa. Walikwenda kumuuza kwa Potifa tena, ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi wa Misri, akaishi kule. Tunaona tena nini, vita tena ikamtokea tena kule kwa Potifa kule, maana mke wake tena alianza kumtamani. Na alipomtamani yeye akasema hapana, mimi siwezi kumtenda dhambi kwa namna hii, siko tayari kutenda dhambi hii. Akaikimbia dhambi ile ya uzinzi, na kwa sababu hiyo ikaonekana yule mke wake Potifa akamnyang'anya shati, alikimbia bila shati. Kwa hiyo akapata ushahidi kwamba Yusufu alikuwa anafanya kinyume na jinsi ambavyo ilivyokuwa kwamba yeye alikuwa mume wa alikuwa na mume ambaye ni mkuu wa majeshi. Kwa hiyo alitenda matendo mabaya, kumbe hakutenda. Na hata hivyo akahukumiwa miaka zaidi ya 10 jela. Wakati huo hajafanya kosa lolote ile Yusufu. Hiyo ni vita vya kiroho. Amepitia vita nyingi sana Yusufu, lakini katika hiyo vita Yusufu aliweza kushinda vita vyote ambavyo alikuwa akipigana, na hatima yake ikaja kutokea ameshinda. Alivyotoka tu jela moja kwa moja tayari akapewa nafasi ya uwaziri mkuu pale Misri. Ikawa ni kitu cha ajabu ambacho hakikutarajiwa. Sasa yeye alijua kupigana vita halafu ili ailinde hatima yake. Shetani anachokitafuta katika vita ni anataka kuharibu hatima za watu. Shetani alishaona Yusufu huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana huko mbele, atakuja kuwa waziri mkuu, atakuja kuwa mtu wa heshima sana katika Misri, atawasaidia watu sana. Sasa shetani alichokuwa anakiharibu, alikuwa anataka kuharibu zile ndoto za Yusufu ziishie njiani, lakini kwa kuwa Yusufu alijua Mungu, alisimama na Mungu, ndiyo maana aliweza kustahimili vita vyote vile hadi akashinda. Na ndivyo watumishi wa Mungu tunapaswa tushinde katika majaribu yote ambayo shetani anatuma. Anatumia hili, anatumia lile, anatumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba hatima za watakatifu zinaharibika. Na sasa ni kipindi, ni muda ambao tunahitaji tusimame kama wanajeshi ambao tuko imara, tumevaa silaha za kila aina. Kila anakotokea, akija huku nyuma mgongoni anapata mapigo kule kule, akitokea huku mbele anapata mapigo huku huko, akitokea kushoto huku kulia, akitokea juu anapigwa huko huko. Yani kila atakapotokea kwa namna yoyote ile atapigwa huko huko, kwa sababu tutakuwa tumekaa vizuri na Mungu wa mbinguni, na ndivyo Mungu wa mbinguni ambavyo anapenda. Na baada ya kuona Mungu akiona tumesimama hivyo, ndipo anakuwa kama vile alivyomwambia Ayubu, anasema Mungu akaongea na shetani akamwambia, umetoka wapi shetani? Ile Ayubu sura ya kwanza, umetoka wapi shetani? Shetani akasema, mimi nimetoka huko duniani tu kuzunguka zunguka tu kuzunguka zunguka. Akasema, sawa, katika zunguka yako umenionea mtumishi wangu Ayubu. Akasema, nimemuona, lakini wewe umemzingira, umembariki, umempa ulinzi, ndio maana anakutumikia, ni mwaminifu kwa sababu umembariki. Yani shetani anatafuta namna fulani ya kuweza kupata ruhusa aweze kumshambulia Ayubu. Akasema, wewe umempa ulinzi, muondolee basi ulinzi, alafu muondolee na zile baraka, uone kama hata kufuru. Na shetani sasa, Mungu akasema, haya, nimekuruhusu. Alivyoanza kumshambulia, lakini imani ya Ayubu ilisimama vile vile, kwa sababu Ayubu alikuwa amevaa zile silaha za kimungu, akashinda mambo yote. Tunaona hata watumishi wa Mungu, hata wanafunzi wa Yesu wale mitume 12 nao pia ukimwondoa Yuda ambaye yeye aliasi, alimsaliti Yesu, hawa wengine waliweza kusimama mwanzo mwisho mpaka wanakufa. Vifo vyao vilikuwa ni vifo ambavyo ni vya ushuhuda. Tunamuona kwa mfano, unaona kama Petro ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile 12, Petro alikuwa amekamatwa akafungwa gerezani baada ya kuwa Yakobo ameshachinjwa na panga. Sasa baada ya kuwekwa ndani ile ni vita ile. Yeye yani Petro anaingia jela, alafu mwenzake Yakobo ameshachinjwa na panga, kwa maana kwamba na yeye yuko pale anasubiri kwenda kuchinjwa. Na ndio maana Petro baada ya kuona vile akapewa walinzi wanne, walinzi wanne wengine wanamlinda pale, wengine pamoja na mageti yote yaliyofungwa. Na pamoja kwamba amefungwa namna ile, yeye hakuweza kukumbuka, lakini ashukuriwe Mungu, aliwainua kanisa, washirika wakaanza kumwombea Petro usiku usiku mpaka usiku wa manane, na Mungu akamtuma malaika akaja pale akamtoa Petro, akamtoa katika geti la kwanza, geti la pili mpaka